Yaani aje muri wa mimi.
Semaje bana?
Mimi kuna kitu moja sijai kuambia kwa hii maisha.
Nichapie bana.
Mimi nakuambia tulikuanga mado, si tulikuanga mado kitambo.
Eh?
Tulikuwa na pesa.
Ati?
Mimi nakwambia mzee wa mi alikuwa na mado.
Mzee wako mmoja.
Sasa mzee wa mi mgani? Alikuwa mado.
Hizi kaini hizo pesa alikuwa anapewa juu.
Unachekea hadi masako fulani.
Mi nakumbuka buda yako akitafuta wera kwetu.
Susikie muri wa mi. Yaani mzee wangu akuja afanyie wera, wewe unacheza. Mimi mzee wa mi. Babangu alikuwa mado. Hadi usikii bado kuna masako fulani bado zilikuwa na unajua kambondi ya sako zilikuwa zinafanyanga bado area zile nzi zilikuwa mado.
Sako gani? Sako gani? Sikia hiyo unaongea majina hata sijui kabo. Ah.
Sasa sijui huko mimi nashuku kwa hii mtaa, huko hii mtaa.
Sikuwa hii mtaa, nilikuwa nimeomoka.
Si tulikuanga ati wewe umekuwa laenda nguko mdogo alafu
Nilikuwa nimeomoka. Sasa sikuwa hii mtaa. Si umesema sikuwa hii mtaa. Wewe umekuwa hii mtaa.
wewe unalicha.
Wewe uko, mimi sikuwa hii mtaa, wewe ulikuwa hii mtaa.
Mimi nakwambia mimi si tukipitanga hapa na Kirai mimi na mzee wangu sijui tukienda wera.
Eh.
Sikuwa kuna unafuta hapa.
Sasa umesema aje sikuwa hii mtaa. Nyi mko na makabu.
Mimi nimekuona tu tangu ukiwa mdogo. Sio
Sasa hebu ongelea mali yenyu, nacha nisikie mali yenyu mnaongelea.
sisi mali yetu.
Yenye hamuna.
Nilikuwa nataka kuambia by the way mzee wangu karibu kuniachia hiyo mali. Acha kucheka. Mzee wangu karibu kuniachia hiyo mali. Mzee unadhani nakupima?
Eh. Eh.
Mimi mzee wangu ameniambia juzi ndo tumekuwa naye na convo akiniambia nyewe boy wa mimi nataka urithi hii mali. Juu mimi pale nimefika, nimezeeka. Nataka uchukue hii mali nini?
Ushajiuliza hiyo mali inatoka wapi? Na ana mali gani?
Unajua ni ile ujui mzee wangu.
Eh.
Mimi mzee wangu ana do, ana mado, ni mtu ana mado chini ya maji.
Do gani? Unajua mtu ako na madoa anajulikana. Hakunanga chini ya maji.
Sasa nikuulize uko na mado, uko na mado?
Pesa huwezi ficha. Mi niko na pesa.
Pesa wapi? Uko na usione ati sikia moja kitu moja inakuchanganya, umeona ati nimedunga hivi unasema siwezi kuwa na mado.
Naona siringi mali ya buda yangu. Unaona? Eh. Sasa wewe ndio umenikumbusha umedunga hivi.
Sasa hii ni kitu budangu alinipea. Hata kama
Alikupea ikiwa hivi.
haikuwa hivi iliraruka. Na unajua ilikuwa gift. Na unajua gift vile huwa tunatresha ma gift hivi.
Gift ukaa hivi.
Sasa unajua kitu nilipewa mwaka gani?
Mwaka gani?
Wewe ulizaliwa lini kwanza?
Mwaka gani?
Ulizaliwa lini?
202.
Ndo kwa maana mimi ni msema 90s nilipo
Ulizaliwa ma 90 na uko hivi. Imagine wewe ni wa 90 na uko hivi. Mimi ni wa 202 niko hivi. Hebu angalia vile maisha ikukubali.
Mimi maisha haijanipiga.
No wonder unatafuta mali ya buda yako.
Maisha haijanipiga, maisha haijanipiga.
Masako haziko.
Mimi nakwambia kweli maisha haijanipiga.
Na kwa nini unaongelea mali buda yako ana? Yaani unajikonsoli maisha juu unajua uwezani nayo.
Ni kama unajua budangu mzuri, mi budangu alikuwa mado. Mi rali zozote za politics hajaikosa.
Anaenda kufanya nini? Kwenda tu.
Huyu ni msa anajulikana, mtu mado, mtu anafanya mabiz nini? Si unajua ni mzee.
Biz gani? Biz gani?
Si kuna masupa huku chini huku hivi kwa stage.
Moja inaitwa
Supa fulani hivi.
aje?
Supa fulani bado ziko. Alikuwa ananiambia kuna jina fulani hivi.
Mimi nakwambia achana na mamali za malandlord, mali za nani. Unajua shida ya budako?
Haiwezi kuwa. Ndio hii hapa sijui Pulse Max Supermarket.
Utajiuma meno na ulimi, unaona?
Hujui hakuna.
Unaona mimi mali labda budako anaweza ongelea. Unaonanga wale mabuda wanakanga na mabuda wengine wakianza kuongelea mamali. Sasa yeye ana cram cram tu.
Mi budangu hadi mi budangu ajaika na wazi. Mi budangu anakuanga madu, anakuwa mafutani. Budangu. Mi ngoja tu kidogo kidogo tu hapa hapa cholo utakuwa unaniona.
Eh.
Ati utasikia ngati. Ati kapaleto alienda. So ni sifa ndo anaulizia.
Ati alienda? Alienda wapi? Si ulienda supermarket kufanya kazi. Wewe uko na pesa gani? Wacha ujinga.
Cheki umuri, usiutulie. Mi nasema hapo sasa nimepita na drip, alafu bado niko na ndai yangu.
Wewe, hakuna.
Alafu debe. Mimi nakwambia nyinyi mnakuanga ma haters.
Unaongelea vitu huwezi fanya saa hii.
Hizo ni zetu.
Tafuta yako. Unaona mimi natafuta yangu. Unaonge
Unatafuta wapi yako? Si tunashindanga na wewe base kila siku.
hapana. Si ulisema mimi siwahi mtaa. Mimi nimerudi. Sasa ukam sina shida na wewe base.
Ati wewe wa mtala nimekuona tangu. Mimi hadi sisi ndio tulikubeba. Mimi nilikubeba.
Ulinibeba na unakaa hivi. Sina shida ulinibeba.
Mimi ni mzee tulikubeba. Si kwanza tulikuwa tunakuchange.
Sa sijakataa, we ni mzee.
Mimi ni mhenga. Mimi naweza sema mimi ni mzee.
Angalia.
Guy, mimi ni mzee.
We ni mzee na una kakitu. Unajua kuna kitu mbaya unazeeka na una kitu hadi unategemea mzazi.
Kakitu aje? Kakitu aje? Mimi.
We ni mtu wa 90s.
Mimi.
Watu wa 90s eh.
Mimi ni mtu ni macho. Mimi najua kuna supermarket yangu inaningoja huko.
Si unaona unangojea super ujini ya nani?
Supermarket inaningoja tu pahali. Ni ya mzee wa mi.
Labda budako tu anakwambia hiyo ni yetu, hiyo ni yetu. Uko sure?
Mi mzee wa mi hawezi nidanganya. Unadhani akitoka kejani huwa anakujanga hivi?
Hezi kudanganya.
Haizi nipima, haizi nipima, hawezi ni convince.
Kwa nini akudanganye na maisha yako inakaa hivi? Si utajiua.
Hawezi nipima. Najua aje. Hii ni kitu aliniachia mzee.
Angalia venye maisha yako inakaa Kapaleto. Sasa kwa nini
Una hizi shades, unadhani hizi shades za 200? Buda jiheshimu, hizi shades za 100.
hizi vitu za nduthi ndo unaringa nazo? Hizi vitu watu wanachomeleanga nao machuma huku. Hata una aibu.
Hizi. Mzee uko chini, tembea, tembea Kenya.
Hii si glass, hii ni plako, hii si glass. Hii ni kitu inapa, hii si glass.
Hii. Acha kuniharibia shades, acha kuniharibia shades bana.
Hii
Hii kitu, unajua ni madoo ngapi?
ngapi?
Acha kuniharibia.
Ngapi?